Kongamano la uwekezaji mkoa wa Mbeya live. Mbunge wa viti maalum mkoa wa Mbeya Dr. Mary Mwanjelwa na naibu spika Tulia Ackson.
Tufanye kazi kwa vitendo. Haya yote maono mazuri ambayo leo yamezungumzwa katika kongamano hili nzuri la uwekezaji, basi ndugu zangu wana Mbeya, hii fursa tuikamate. Na wawekezaji, hebu changamkieni fursa katika mkoa wa Mbeya ambao ni hub ya nchi zote, ya mikoa yote ya nyanda za juu kusini. Karibuni sana Mbeya, kuna kila aina ya fursa nzuri ambazo wengi mmezizungumza hapa. Hebu tuzitumie, tuzikamate, tuzidake, tuzifanyie kazi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nakushukuru kwa nafasi hii, lakini naomba nikuthibitishie tu kwamba sisi wabunge tuko pamoja na mkoa wetu katika kuhakikisha kwamba hapa ni hapa kazi tu. Asanteni sana na tunashukuru kwa vitendo katika kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa vitendo, kwa maana kwamba tufanye kazi ili Mbeya iwe ni Mbeya mpya ya mabadiliko kwa maendeleo, kwa uwekezaji.
Jambo kubwa ambalo nataka kusisitiza na mimi ni kwamba tumepata changamoto kama wenzetu, hasa ambao mwezeshaji wetu alikuwa anazungumza, tunapojaribu kutengeneza fursa ili sisi wana Mbeya tuweze kuzitumia, lakini hata watu kutoka mbali waweze kuzitumia, na hii itahamasisha zaidi uwekezaji, kwa maana kwamba tunapozungumzia ujenzi wa mahoteli, kwa sababu ziko fursa za watu kujaa kwenye hayo mahoteli. Sio kwamba tunasema tu tujenge hoteli alafu ikae. Hoteli unajenga ili iwe na wageni, na sisi tunao uwezo watu wa Mbeya kuleta wageni wa kujaa kwenye hoteli yako. Ndio tunachojaribu kuzungumza hapa. Kwa mfano Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ulikuja kutuzindulia tamasha la ngoma za jadi. Lile tamasha lilikuwa na wageni wengi sana, lakini wale wageni ilibidi watawanyike mahali pa kulala kwa sababu Rungwe penyewe palijaa. Kwa hiyo wengine wakalala Mbeya mjini, wengine wakaenda kama hivyo Ngonga, wengine wakaenda hadi Matema Beach kwenda kulala.